Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amma ba'd. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ni siku nyingine tena ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia uhai, uzima na afya tele. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku ya pili, siku ya tatu. Eiwa, siku ya tatu. Na leo tuko katika mtaa hapa, katika kiingilio cha kuingia kwenye Jamia Mosque Kizito, na tuko tayari kwa ajili ya kuwaleteeni watazamaji wetu, vipenzi vyetu, watu wote ambao wanatufuatilia, wale ambao ni Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuipata nuru hii ya Uislamu. Tuko tayari kuwaleteeni dawa mitaani, na tutaingia sasa hivi kwenye mitaa tukazingizia au tukasikia wanasemaje binadamu au wanasemaje watu kuhusiana na Uislamu. Hii ni jukumu letu na ni majukumu ambayo tumewekewa katika mabega yetu, na ni lazima na ni jukumu la kila Muislamu, yani aliyetamka shahada an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah. Ni jukumu lako kufikisha, bagilisha, hakikisha kwamba wale unaokaa nao wameupenda Uislamu kwa ajili aidha ya tabia, mwenendo au katika maneno yako, ukawashawishi watu ambao unakaa nao wasije wakakushika siku ya kiyama wakauliza, mbona hukutueleza kwamba Uislamu ulikuwa ni dini yetu na ilikuwa pia ni dini yako. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi sana, ila tusubirie uhondo, tusikie leo ni yapi atakayojiri. Namuona Ustadh Al-Habib Said Abdi Mwirigi yuko hapa tayari kuanzisha dude, kuliamsha dude wanasema. Yeye ndio atakaye tuambia meli yetu inang'oa nanga inaelekea katika direction gani. Kwa hivyo faliyatafadhal mashkura, karibu karibu sana ustadhi.
Naam, shukran sana Ustadh Hussein Mwenja. Meli yetu nadhani inateremka chini ili tuweze kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Gari yake na anatoroka. Wewe ndio umeshinda na unatoroka. Habari ndugu yangu?
Niko poa.
Uko poa?
Eh,
Naam, mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
naitwa Jemo
Unaitwa James. James nani?
Mwangi.
James Mwangi. Kwa hana hatia.
Niko fiti.
Uko fiti kabisa. James Mwangi, mimi naitwa Saidi Mwirigi. Mimi ni Muislamu na mimi naingia msikiti wowote ambao uko katika huu ulimwengu. Sijui wewe dini yako ni dini gani?
Christian.
Wewe ni Mkristo.
Eh, eh, mhm,
Christian ni Mkristo. Si ni kweli? Na ndugu yangu, katika Ukristo nadhani mnatumia kitabu cha Biblia kabisa.
mhm, mhm.
Sasa leo tunakuletea mafunzo kupitia kitabu chako cha Biblia. Mafunzo yenyewe tunakufundisha kuhusiana na Uislamu. Sijui kama uko tayari kutupatia dakika mbili kidogo tukufunze mawili matatu katika kitabu cha Biblia.
Wanasema kula neno, kula neno bana.
Unasemaje?
Tufanye kesho, tufanye kesho.
Dakika mbili tu, ni maneno ya Mungu.
Eh,
Unasemaje? Ni maneno ya Mungu.
ni ya huyu.
Nikusomea andiko moja tu. Hebu mwalimu nisomee katika kitabu cha Biblia.
Moja tu. Kwani unaogopa Biblia yenu bana?
Usiogope bana, ni Biblia. Kuna kitu nataka nikusomee hapa.
Usiogope neno.
Mwalimu nisomee kitabu cha Yohana. Yohana 14:6.
14:6 hii hapa inasema.
Mwalimu ungesongea tu hapo, usimuogope ndugu.
Nimeshasongea.
Naam.
Yeye ndiye anatuogopa. Sijui amevaa blue ni wa Chelsea.
Kabisa.
Haya.
Tusimame hapa tuondoke kazini. Naam, asante.
Haya.
Naam.
Usiwahi ogopa, sisi wanaume.
Usiogope bana. Njoo tu pande hii. Njoo tu hapa, wewe ni mwanaume.
Njoo. Ya, hapo ni pazuri.
Usiogope ndugu yangu. Naam.
Haya, ako live eh? Safi kabisa.
Sawa.
14:6 hii hapa inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Naam. Aha. Aha. Naam.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mhm. Ila kwa njia ya nani? Sasa ndugu yangu, kuna maandiko hapo nimesoma na ni kitabu cha Biblia katika Yohana 14:6.
Mm,
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
mm,
Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia njia ya nani?
mhm.
Ya Yesu.
Ya huyo Yesu, sawa. Je, wewe Yesu unamfuata?
Eh.
Unamfuata kabisa.
Eh.
Na mimi ni Muislamu, huwa naenda msikitini, sawa.
Mhm. Aha.
Wewe ni Mkristo, unaenda kanisani ama unaenda kanisani?
Eh. Eh.
Na tunakuta ya kwamba mimi kama Muislamu, ukiniuliza kwa mujibu wa kitabu changu cha Qur'ani, mimi namwamini Bwana Yesu, sawa.
Mm. Mm. Mhm.
Na wewe ni Mkristo pia, katika kitabu cha Biblia unamwamini Bwana Yesu, sawa.
Mhm.
Lakini kuna shida katikati yetu.
Mhm.
Mimi naenda msikitini, wewe unaenda kanisani, sawa.
Mhm.
Je, ili tupate uzima wa milele, na hii njia nzuri ya kumfuata Bwana Yesu, ya kupata uzima ni kumfuata huyu Bwana Yesu, sawa.
Mhm.
Je, huyu Yesu alienda kanisani ama alienda msikitini? Kwa mafunzo yenu kule kanisani. Alafu usiogope, tunasaidiana. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, Mungu anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu ijapokuwa nyekundu kama damu, kule kusemezana Mungu ataziteremsha ama atazifuta, atatuondolea zile madhambi zetu, ni ile madhambi yetu nyeupe nyeupe kama theluji.
Nasema Bwana akazifanya ziwa nyeupe kama theluji.
Mhm.
Sawa sawa. So kusemezana, usiogope, ni maneno ya Mungu, sawa.
Mhm.
So je, wewe katika kule kanisani mnafundishwa Yesu alikuwa akiingia katika kanisa ama alikuwa akiingia katika nyumba gani?
Eh, hiyo ni ngumu sana.
Hiyo ni ngumu sana, haujui. Je, nikikufungulia katika maandiko kidogo tupekue pekue tuone Yesu alikuwa akienda wapi, utamfuata ama
Eh. Ah, mtu ataamini tu kenye anaamini tu.
anaamini kile Yesu atafundisha, si ni kweli?
Eh.
Mwalimu, nifungulie katika kitabu cha Luka 14, Luka 4:16.
Naam. Aha, Luka.
Tumalizie alafu twende. Ni aya moja tukuje tumalize. Haya, sawa, asante sana.
Haya, sawa kabisa, asante kwa muda wako.
Nadhani mwenzake ndio amemchocha chocha hapo. Haya, hakuna shida, ni maneno ya Mungu.
Haitakaki
Haitakagi pressure, haitaki kulazimishwa. Ni maneno tu mazuri mazuri.
kwa ajili ya njaa. Sasa lakini ungekuwa tayari umekaribia katika Uislamu, ungekuwa unapata kitu inaitwa thawabu na daraja kubwa kwa Mungu wako, kwa sababu ya ile kujizuia kula, ukakaa bila kukula, alafu Mungu anakuandikia matendo mazuri na itakuwa ni kama umefuata maamrisho yake, na utakuwa umechangamana na watu wema ambao walitangulia kama manabii na vile vile kama wale watu ambao walikuwa ni watu wa imani. Sijui mzee wetu unasemaje? Tunakukaribisha katika Uislamu. Tunakukaribisha katika Uislamu leo. Tumekuja mpaka tumekupata mpaka mahali ambapo ulipo. Lengo na makusudi na madhumuni ni kukukaribisha kwa mikono miwili katika Uislamu na nyinyi wote ambao mko hapa, kwa sababu sisi ndio kazi yetu na yani ndio majukumu ambayo yako juu yetu. Sijui mzee wetu unasemaje? Leo tuende na wewe msikitini tukaswali, tukamuombe Mungu na tumshukuru kwa ajili ya neema hii ya mvua. Tulikuwa tumekaa muda mrefu bila mvua, lakini Mungu ametuhurumia, leo mvua inanyesha. Tunatakiwa kumshukuru sana sana, au unasemaje?
Hiyo tutapanga siku ingine hiyo.
Tutapanga siku ingine. Karibu sana, karibu sana. Pengine kuna yeyote miongoni mwenyu ambaye huwa pengine anajiuliza maswali ambayo ni ya Kiislamu, au huwa anapenda kujua kwa nini Waislamu wanafanya jambo fulani, au huwa wana taratibu fulani ambazo nyinyi hamjaelewa. Bro, unaweza kuwa na swali. Unaitwa nani kwanza? Jina lako?
Naitwa James.
James. James, nafurahi kwa sababu that's my name. You are my namesake. Sasa James, uko hali gani?
Mimi niko fine.
Uko fine, thank you.
Kabisa.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unashiriki katika kanisa gani?
Anglican, CK.
ACK.
Yeah.
Ilikuwa mstaafu bwana nani?
CP.
Hayati
Hayati Ule
Yeah.
Moi, mzee Moi.
Moi, mzee Moi, karibu hadi ni msahau historia bana. Sasa ndugu yangu, sisi tunatembea, sisi kwanza unatuona ni Waislamu na tumewatembelea kwa ajili ya pengine kusikia maoni yenu na kupata kujua na kuelezana. Unajua katika kuongea ndo watu hujua, si ndio?
Kweli.
Sasa sijui unasemaje, leo sisi tunakukaribisha katika Uislamu.
Si mbaya, naweza kufurahia, lakini hiyo ni siku ingine tutajua tu kabla ila Ramadhani kabla ishe tutakuwa tumetembea.
Mtakuwa mmejua eh? Pengine kunalo jambo ambalo linaweza likawa linakuzuia kuamua kuenda msikitini hii leo.
Hakuna shida.
Hakuna shida yoyote. Umekaa na Waislamu na unaweza kuwa pengine na swali ushai kujiuliza ndani ya roho, hujaipata mtu wa kumuuliza.
Kabisa.
Leo niko hapa kwa ajili yako.
Sijaipata.
Hujai kuwa na swali?
Sijaikuwa.
Sawa kabisa. Sasa mimi nami nina swali tu moja.
Okay.
Huko kanisani huwa nyinyi mnamfuata nani?
Yesu Kristo.
Mnamfuata Nabii Yesu.
Yesu.
Unajua mimi nimeshangaa kwa sababu kule msikitini huwa kila siku tunahubiriwa na mashehe wanatuambia kwamba huyu Yesu alikuwa ni Muislamu, matendo yake yote yalikuwa ya Kiislamu. Na nikikuja huku pande yenu ninashangaa, kwani Yesu alikuwa wangapi? Si Yesu alikuwa tu mmoja?
Yesu alikuwa tu mmoja na lakini Yesu si ni mtoto wa Mungu.
Na mtoto wa Mungu.
Yeah.
Sasa hapo kwa mtoto wa Mungu umeharibu, lakini sasa kabla ya tuende huko kwa mtoto wa Mungu, nataka tu kwanza tuanzie hapa kwanza kwamba Yesu akiwa duniani alikuwa akienda msikitini au kanisani?
Yeah. Alikuwa anatembelea kila mtu, hakuna mahali hakuwa anaenda. Yeah.
Alikuwa anatembelea kila mahali.
Kila mahali.
Lakini unajua sasa kama hii leo wewe unaweza kwenda kufanya ibada yako msikitini.
Hapana.
Kwa nini?
Kulingana na imani yangu kanisani.
Imani yako iko kanisani. Na sasa utasemaje Yesu alikuwa akitembelea kila mahali? Kwani yeye alikuwa ana imani?
Alikuwa na imani kwa kila mtu.
Alikuwa na imani kwa kila mtu. Ni vizuri sana. Lakini sasa ukweli wa mambo uko hapa. Unajua unaiamini Biblia?
Kabisa.
Unaifuata 100% bila wasiwasi.
Kabisa. Si mia mbili, si mia kwa mia.
Ehe. Kwa nini umebakisha some percentage? Kwani hujiamini?
Najiamini.
Ehe. Na mbona umeacha sehemu ingine ufuati?
Kuna mahali sijaifika kuelewa hiyo nini.
Oh, kuna mahali tu hujafika. Sasa kidogo tu nikufundishe kwamba huyu Bwana Yesu akiwa hapa duniani alikuwa anaingia katika sehemu maalum kwenda kufanya ibada kwa ajili ya ibada.
Yeah. Yeah.
Mahubiri yake aliyahubiri kwingineko, kama unavyosema, aliwatembelea watu tofauti tofauti, lakini sehemu ya ibada haswa ilikuwa ni wapi? Mwalimu, hebu tusomee kitabu ni cha Luka 4:16, twende.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Ndio. Safi. Anzia mstari wa 14 ili ndugu yetu aelewe ni nani huyo.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Unasikia maandiko hayo?
Yeah.
Maandiko matakatifu yasema kwamba Nabii Yesu au Bwana Yesu alikuwa kila wakati au siku ya Sabato akiingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi.
Kama nikusomea haya.
Sinagogi. Hebu rejelea ili apate kufahamu.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya ibada akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ehe. Naam. Naam. Ehe. Sasa hapo kwanza kuna mambo mawili nataka tufahamu.
Mwalimu, wacheni kwanza niwaulize swali.
Ehe.
Naam.
Kuna tofauti kati ya sinagogi na msikiti na kanisa?
Kama kuna tofauti
Unifafanulia ni tofauti ya
na mambo matatu. Kuna tofauti ya kanisa, msikiti na sinagogi.
na sinagogi.
Sawa, wacha tumalizane na huyo alafu tutakuja.
Haya, kabla tujakuja hapo, haya kwanza tumalizane na hili kwamba ninataka tufahamu jambo hili kwamba kuna Bwana Yesu na kuna siku ya Sabato na kuna sinagogi ambayo Yesu alikuwa akiingia ndani yake kama desturi.
Yeah. Sinagogi, yeah.
Kwanza kabisa unaijua nini maana ya desturi? Desturi. Yaani
Oh, ni kama historia. Mitugo, mitugo.
desturi ni kama kamutugo, yaani kithio cha Yesu aenda msikitini.
Yeah.
Alikuwa akiingia msikiti kila siku, yani ni ile tabia ambayo mtu alikuwa amejizoesha nayo.
Imezoea kila wakati wake.
Unaona, kama si unajua sasa, kama sisi wa Kenya tuna tabia zetu tu. Sasa hiyo ndiyo desturi yetu. Naye desturi ya Yesu ilikuwa siku ya Sabato akiingia katika nyumba inaitwaje?
Inaitwa sinagogi.
Sinagogi. Hivi kwa ufahamu wako unajua kwamba sinagogi ni kitu gani?
Sijaelewa kabisa.
Kwa nini hata usiseme ni kanisa? Au uko sure kwamba Yesu hajai kwenda kanisani?
Juu unajua kuna hakuwa anaenda kanisani, alikuwa akitembea kila mahali anakikuta watu kama sisi anandio
Na siwe umesema kwamba kanisani mnamfuata Yesu, na mnamfuata aje huko na hakuenda?
kabisa. Hii swali ngumu hiyo.
Hicho ni kizungumkuti, eh? Haya, sasa hapa kuna maelezo, maneno magumu katika Biblia. Hilo neno sinagogi haliuko katika Kiswahili, hilo ni jina la Kiyahudi.
Kiyahudi
Sasa ili tufahamu, walioandika Biblia waliongozwa na roho wa nani?
wa Yesu wa Mungu.
Wa Mungu. Sawa? Waliongozwa na roho wa Mungu. Wanaweza wakasema uongo?
Hawezi kuwa anasema, si ndio?
Hawawezi kutuongopea, si ndio? Sasa sijui tusome tu tuangalie walisema kwamba sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Umepata habari hizo kwamba Yesu wakati wa ibada au siku ya ibada, siku ya Sabato, alikuwa akiingia ndani ya nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ya sinagogi
Msikiti sinagogi ni msikiti wa Wayahudi,
Msikiti wa Wayahudi.
ambayo ni
msikiti ya Wayahudi.
na hii leo ukimwona mtu ametembea guu mosi, guu pili, guu tatu akaingia msikitini, huyo atakuwa ni mtu wa dini gani?
Muislamu huyo.
Na bila shaka hapo Yesu ameingia msikitini, atakuwa ni
Kwa desturi yake, tena ni tabia, ni mtu huo wake, anakuwa dini gani?
bila kumwekelea, bila kupinda, bila kuangalia, bila kufanya nini, ni Muislamu.
Muislamu.
Na si ndio maana tunatembea leo, tunawakaribisha muingie msikitini kama Bwana Yesu. Unasemaje bro?
Sawa, tutaingia tutaingia.
Mtaingia eh? Haya, ndugu yetu ameuliza swali nzuri, nafikiri nataka ulishughulikie hilo.
Naam. Naam.
Tukizidi kusikiliza inakuwaje. Usisahau tuko katika Dawa Mitaani, hapa ni karibu na maeneo yetu ya nyumbani. Mwihoko.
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 Sawa, asante sana mzee wangu, hebu kwanza niambie jina lako.
Mi naitwa James.
James.
Eh.
James ni wengi sana.
James ni wengi eh?
James, umeuliza swali mzuri. Kati ya sinagogi, nini maana ya je, sinagogi, kanisa na msikiti ni vitu tofauti?
Aha. Na msikiti.
Sasa kuna la kwanza nimeshajijibu tayari. Sinagogi ni Kiyahudi na ndio maana yake ni msikiti kama mwalimu alivyofundisha ndugu yetu. Sinagogi na msikiti ni kitu kimoja, lugha ndio tofauti. Sinagogi ni Kiyahudi, msikiti ni Kiswahili, Kizungu ni mosque, Kikuyu ni mudhigiti, sawa?
Kiarabu ni masjid.
Kiarabu ni masjid, unaona? Jina moja
Masjidi ndio
Masjid.
masjid, sawa?
sinagogi.
Ndio sinagogi.
Ya, ndio hiyo msikiti.
Kiyahudi sinagogi, Kiswahili msikiti, Kizungu mosque, Kikuyu mudhigiti, Kiarabu masjid. Umeelewa hapo?
Oh, aha.
Sawa sawa.
Ah.
Kanisa ni lugha ya Kiyunani. Ni vile hatujatembea na hiyo Biblia. Katika tafsiri yake wametuandikia kwamba maana yake ni eklesia. Eklesia maana yake ni kusanyiko. Ndio kwa Kiyunani wanasema ni kanisa.
Kusanya.
Kanisa ni kusanyiko. Ukikuta watu wamekusanyika pamoja wanaitwa, hiyo ni kusanyiko, inaitwa kanisa. Unaona? So kanisa ni watu wengi wakikusanyika wanazungumza maneno ya Mungu. Ama kivingine, kwa ili uelewe zaidi, kanisa ni nyumba ambayo Wakristo wanatumia kwa nyumba zao za ibada, kwa kumwabudu Mungu wanaingia kanisani Wakristo, si ni kweli?
Ni kweli, kweli.
Sawa, umeelewa sasa? So msikiti ya Waislamu, kanisa ya Wakristo, umeelewa? Na ndio ndugu yangu amefundishwa hapa na mwalimu, akafundishwa kwamba Yesu alikuwa akiingia katika sinagogi, na tumekuta sinagogi maana yake ni nini?
Ni msikiti.
Ni msikiti wa Wayahudi.
Oh.
Na ni kweli ukiona Mkikuyu anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu bila shaka au
Muislamu bila shaka, si ndio? Ama ukiona Mkristo anaingia Mkikuyu akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Sina shaka.
Islamu.
Mkikuyu akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Akiingia
Mugikuyu aigira muthigiti-ini,
kanisa.
si atakuwa Muislamu ye.
aigira kanitha-ini anakuwa akiingia msikitini anakuwa Muislamu.
Atakuwa Muislamu tu. Oh.
Akiingia kanisani anakuwa dini gani? Kristo, si ni kweli?
Mkristo.
So Yesu kwa desturi yake na tabia yake aliingia katika nyumba inaitwaje?
Oh, sinagogi.
Sinagogi, si ndio? Na tumeona waliotafsiri kitabu cha Biblia wametutafsiria maana ya sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, na desturi ya Bwana Yesu alikuwa akiingia msikitini. Kwa hivyo Yesu anakuwa dini gani?
Hapo inakuwa ni ngumu.
Kwa nini nakuwa ni ngumu na ni maandiko tumesoma? Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana 14:6.
Naam.
Hakuna mahali inasema Yesu alikuwa Muislamu.
Sasa matendo ya mtu.
Na nitauliza swali lingine, mniambie Yesu na Muhamadi wote walikuwa wametumwa na Mungu ama walitumwa na nani?
Uliza swali lingine. Naam. Ni Very good. Ni swali mzuri kabisa.
Ah, ah,
Je, Yesu na Muhammad walikuwa wametumwa na Mungu?
mm, ah, mm.
Uko na Qur'ani? Hebu nifungulie kwanza tuangalie Nabii Muhammad ametumwa na nani sallallahu alaihi wasallam.
Niko nayo. Sallallahu alayhi wasallam.
Qur'ani 49 29, sio?
Kabisa.
Ama 28.
Yaani leo ni raha kabisa. Waislamu wanauliza kumhusu jemedari wa umma, kiongozi Mtume sallallahu
Alhamdulillah wa umma Allahu alayhi wasallam. Naam.
aya 48:29.
Naam, inasemaje?
Hii hapa inasema Muhammad
Naam. Naam. Naam.
sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam, imetosha. Umeona kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu, sawa.
Mm.
Ukisikia mtu ni mtume wa Mungu, huyo ametumwa na nani?
Ametumwa na Mungu.
Ametumwa na Mungu, sawa. Kwa hivyo kwanza Muhammad kwa Qur'ani ametumwa na Mungu.
Mm.
Je, Yesu ametumwa na nani?
Kweli.
Waibrania. Waibrania 3:1.
Kitabu ni cha Waibrania, waraka wa Waibrania 3:1.
Ehe. 3:1. Inasemaje?
Safi kabisa, nishaikamata hii hapa. Inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu
Ehe. Sikia maneno ya Biblia. Kwa hiyo ndugu watakatifu.
wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu Kristo.
Naam. Naam. Mtume. Ehe. Ehe. Nani? Asante. Kumbe hata Yesu ni mtume wa nani?
Oh, wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Muhammad ametumwa na nani?
Oh, na Mungu.
Ndio akaitwa mtume, sawa?
Mhm.
Yesu pia ametumwa na nani?
Aha.
Na Mungu, ndio akaitwa mtume wa nani?
Wa Mungu
Wa Mungu. Kwa hivyo mitume hao wote wawili walikuwa ni mitume wa Mungu na wote wanafundisha kitu kimoja.
Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Umeelewa swali langu? Sasa kuna pale ulikuwa na dukuduku, unasema haiwezekani kuwa huyu Bwana Yesu alikuwa ni Muislamu, na mwalimu amefundisha vizuri desturi yake.
Nimeelewa kabisa. Ah. Mm. Ah.
Huyu Bwana Yesu alikuwa anaingia katika msikiti, na tumekubaliana ukiona mtu anaingia msikiti, huyo dini yake anakuwa dini gani?
Mm.
Muislamu
Anakuwa ni Muislamu.
Alaka, hapo nimeridhika.
Sawa. Wacha nimalizie kabla hujamaliza, kabla hujauliza.
Nitauliza swali ingine. Mm.
Leo ukimuona, ili ujue huyu ni mwanajeshi, unamjua kwa
Mm.
kwa mavazi yake
mavazi yake na vitendo zake, sawa? Ukijua, ukisikia huyu ni mwanasiasa, unamjua pengine kwa matendo yake, sawa, pengine kwa kuvuruga na vitu zingine, si kweli?
Mm. Ah. Ah. Wa siasa eh.
Sasa huyu Bwana Yesu tunamjua ni Muislamu kwa matendo yake ambayo inaonyesha katika kitabu cha Biblia.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza nimekuonesha ama mwalimu amekuonesha katika ibada zake alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Leo ukiona mtu amevaa mavazi kama haya, anakuwa ni wa dini gani?
Mm.
Hii vazi unajua inaitwaje?
Ni Muislamu.
Hii vazi unajua inaitwaje?
Ah, ah.
Haujui.
Kanzu.
Kanzu. Very good.
Hiyo ni kanzu.
Kwa hivyo ukiona mtu amevaa kanzu anakuwa ni wa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Hebu tumuone Bwana Yesu.
Na huyu je, huyu ni Muislamu?
Huyu kidogo amefua, alafu nguo tena, ni kweli kabisa alifua.
Kwa hivyo saa hizi si Muislamu juu hana kanzu.
Ni Muislamu, ni Muislamu.
Wewe umeniambia lazima awe na kanzu ndio awe Muislamu.
Nimekwambia sijasema ni lazima, sijasema ni lazima.
ni lazima
Nimesema ukiona mtu amevaa haya mavazi, kwa maana ni mavazi ambao mara mingi wanaovaa, ama sio mara mingi peke yao wanaovaa ni Waislamu peke yao, si ni kweli?
na peke yao
Hawezi ona Mkristo amevaa hii, ni Muislamu peke yake, sawa? Hebu tumuone Bwana Yesu.
Na Wakorino si wanavaa kanzu.
Wakorino anavaga zile zimarinda bana,
Ah.
maxi
maxi, ile inaitwa maxi, sio kanzu, hata hazifanani na hii, angalia vizuri.
hata ifanani
Tofauti ni nini?
Tofauti ile yao ni kama marinda, yao ni ya kufungua hivi,
Juu ni kama nguo ya kuvaa tu.
alafu iko na kifungo hapa katikati.
iko na mshipi, iko na uangaliaga vizuri, ile yao inakaa kama inaitwa joho, ile yao ni joho, joho ile ya kufunika hivi juu, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni kanzu, ile ni joho.
Oh.
Hebu tumuone Bwana Yesu katika kitabu cha Luka, Luka 3:11.
Kitabu ni cha Luka 3:11.
Naam, 11 inasemaje?
Safi kabisa, ninayo hii hapa.
Cameraman usilale huko.
Cameraman wetu anaitwa Muhammad Jine.
Mashallah, anaitwa Muhammad. Ni jina ama ni Juno? Sawa, Muhammad tu inatosha.
Jine. Amecheza kama yeye.
Hiyo ingine ni uchokozi.
Haya, safi.
Naam.
Inasema akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Naam. Naam. Ehe. Hayo ni maneno ya nani? Ya Bwana Yesu.
Ah.
Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi?
Mbili.
Mbili, umpe asiye na nini? Na kanzu.
Na kanzu.
Sawa. So Yesu anaamrisha tu kama tuko na kanzu ngapi? Mbili, tupatie ule hana, sawa? Wewe uko na kanzu na unamwangalia huyu sana mwalimu.
Ah. Ati
Mwalimu zake amefua. Sawa, mwalimu zake amefua, ndio maana unaona hajavaa.
eh, eh.
So Yesu anasema ukiwa na kanzu mbili,
Jana nilinyeshewa.
Mm.
umpatie ule hana. Wewe uko na kanzu?
Hiyo bado.
Wewe hauna kanzu, sawa?
Juu mimi ni Mkristo.
Juu wewe ni Mkristo, asante.
Sijajua mambo ya kanzu.
Very good.
Hujajua mambo ya kanzu, maana kanzu ni mambo ya Waislamu. Sawa? Na Yesu anasema ukiwa na ngapi? Na mbili, mpe ule ana nini? Ana kanzu. Sasa mimi sina mbili, kuna Muislamu alijitolelea. Mwenyezi Mungu amlipe. Tuko na gunia ni mbili ama gunia mzima ya kanzu kwa ajili ya mtu kama wewe, ili tufundishe mafundisho ya Yesu. Sasa ninataka nikupatie moja, wasemaje? Ni mafundisho ya Bwana Yesu.
Hiyo tutapanga pole pole.
Tutapanga polepole. So na mfano ukichukua, ukivaa, watu watasema leo umekuwa dini gani?
Tutapanga tu.
James, utakuwa Muislamu.
Wamesema nitakuwa Muislamu.
Kwa hivyo kumbe Yesu katika mafundisho yake katika Biblia anafundisha kuhusiana na dini gani? Ya Kiislamu ama ya Kikristo? Tumeona vitu tatu.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza swali.
Tumeona kule. Naam, uliza swali baba. Tuko hapa kwa ajili yako.
Unaona hapo mlitangulia kusoma.
Alafu hiyo mvua. Naam, naam.
Hapo mlitangulia kusoma Luka ngapi?
Luka 4:16
4:16
Yesu aliingia kwa
kwa sinagogi
sinagogi
sinagogi ya,
ya Wayahudi.
ya
kwa hivyo si Waislamu, sinagogi ya Waislamu.
Asante, ni mzuri sana Ustadh Hussein.
Nataka mnitofautishie hapo, Wayahudi ni Wakristo ama ni Waislamu?
naam. Okay, Wayahudi.
Haya, very
Yesu aliingia kwa sinagogi ya Wayahudi.
Okay, sawa kabisa.
Mnitofautishie hapo.
Hivi Bwana Yesu alikuwa ni Myahudi ambaye Uyahudi ni kabila wala sio dini. Haijajuzu wala haijakuja katika maandiko kwamba Uyahudi ilikuwa ni dini. Ilikuwa ni kabila, kama vile hapa Uislamu ni dini,
Kwa hivyo Uislamu ni dini na Uyahudi
ni kabila
Uyahudi ni kabila. Kama vile leo wewe mzee, si wewe ni kabila gani?
Mkikuyu.
Kikuyu.
Wewe ni Mkikuyu, huyu ni Mmeru na mimi ni Mluya. Sawa? Hizo zote ni kabila.
Kabila
Kabila ambazo ni tofauti tofauti. Wewe unazungumza lako, huyu anazungumza lake, na kuna mwingine pia anazungumza lake. Lakini sasa tukija katika imani, imani lazima iwe moja. Sasa Yesu aliingia katika msikiti. Sasa kwa mfano hapa Kizito kuna msikiti. Pengine ikaulizwa au ikasemekana kwamba Wasomali ndio wamejenga msikiti. Kwa hivyo inaitwa msikiti ya nani?
ya Wasomali,
Ya Wasomali.
Oh, Somali.
Sawa? Lakini wanaoingia kule kama sasa hivi tumetoka huko, huyu ni Mmeru, mimi ni Mluya, tumetoka huko kuswali. Tukiingia pale hatujaingia kama Wasomali, tumeingia kama watu gani?
Kuna mkusanyiko wa
Waislamu, umeingia kama Waislamu
Tumeingia kama watu wa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Kwa hivyo ile ni kabila ya Uyahudi, Wayahudi ambao ni watu ambao kabila yao ni Uyahudi, wakajenga msikiti. Yesu akaja akafanyaje?
akaingia.
Akaingia ndani akafanya ibada. Umeelewa? Kwa hivyo ile ilikuwa ni kabila wala haikuwa dini. Dini yake ilibaki pale pale ya Uislamu. Ili kukutoa shaka, naona sijui mvua
Huwa ndio inaleta kuruhusu.
Mvua na
haitaturuhusu
Sawa mzee James, tumeshukuru sana.
Mi najua msikiti wenyu uko hapa hivi.
Haya, asante sana.
Takuja kutembea siku moja.
Haya, asante, umekaribishwa kabisa.
Anytime feel free, filanga mosmos, filanga free kabisa.
Yeah.
Umekaribishwa tena kwa mikono miwili, tena kwa moyo mkunjufu kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Haya, karibu, asante kwa muda wako na ubarikiwe sana.
Asante sana.
Haya.
Asante. Kijana, habari gani? Tuende na wewe hivi msikitini. Habari kijana?
Mzuri sana.
Unaitwa nani kijana wangu?
Mi naitwa Nahashon.
Nahasho. Nahasho, unaona aje leo uwe Muislamu bwana?
Ati sijakuelewa.
Uwe Muislamu.
Mi niwe Muislamu? Bado haiwezi.
Bado haiwezi.
Haiwezi.
Tutapatana wakati mwingine. Mbona haiwezekani?
Haya.
Mbona haiwezekani? Kwa nini? Kwa sababu ni nini?
Nini nakuzuia bro?
Bro, nini nakuzuia?
Ya.
Sawa, rada safi.
Kulingana na vile wamenilea na vile nimeza
Vile amekulea na nini? Uko na miaka mingapi sasa hivi?
18.
18. Na wewe ni mtu mzima saa hii.
Ya. Naam.
Sasa ile vile mvua inanyesha, tukipatana wakati mwingine tutazungumza, sawa?
Na. Safi sana.
Lakini tumekukaribisha katika Uislamu na tunakukaribisha sana sana.
Karibu sana. Naam.
Ufikirie hiyo maneno, alafu wakati wowote uje, sawa? Feel free. Karibu karibu sana.
Sana kabisa.